Haya bana, ndugu Baba Levo, karibu sana kampuni ya Dalali Mwanamke. Huyu ni striker yetu mpya, huyu ni Haaland wetu mpya, tunamkaribisha kwenye kampuni. Tuna imani na yeye kutokana na ukubwa wa brandi yake ulikofikia. Tuna imani atatufikisha au tutafikia malengo ambayo tunayakusudia. Kwa hiyo karibu sana ndugu yangu, nikuache tu sasa na wewe useme chochote kitu kwa ajili ya kampuni, maanake wewe sasa hivi ni dalali mwanamke, mimi nakaa pembeni.
Yeah. Sawa.
Dalali Mwanamke Projects.
Ushindwe wewe tu kujenga.
Kia pembeni
Nawaambieni ukweli, moja kati ya vitu vinavyotudhalilisha vijana ni pale ambapo unafariki, watu wanaenda kuja kuangalia mali ulizoacha. Unakuta umeacha jinzi 3, t-shirt 4 na mimba 2. Hayo ndio matatizo yanaanziaga hapo. Au sio bwana? So tunataka tuwaambieni wazi, nendeni na hili kwenye akili zenu ndugu waandishi wa habari pamoja na wananchi wote ambao wananisikia this time kwamba ni dalali mwanamke
Ushindwe wewe tu kujenga.
itakuwa umeshindwa wewe mwenyewe tu kujenga kama hautaamua kujenga Dar es Salaam. Watu wengi wakitoka Morogoro, Dodoma, Kigoma, wakisikia kujenga Dar es Salaam wanachanganyikiwa, wanaona utajengaje da? Utapataje kiwanja Dar es Salaam? Wakatupa kule MWIJAKU mwehu mkubwa. Nadhani imeeleweka hiyo. Sasa ndugu yangu watajie ili tuanze kupokea maswali. Kuna watu wanataka kujua baadhi ya vitu tuendelee.
kabla
Sina ukaribu wowote na MWIJAKU na sitaki anisogelee kwenye maisha yangu. Nawaambieni ukweli, sitaki anisogelee kwenye maisha yangu, afanye mambo yake, yeye aendelee na vitu vyake na kila kitu na njaa zake. Sitaki ukaribu wowote na MWIJAKU. That enough. Tena dada, naomba uniheshimu. Sitaki, sitaki, sitaki. Nishakataa.
Lakini una ukaribu na H Baba.
H Baba nimemwombea radhi kwa Diamond kwa sababu sisi wote unajua jamani, kila mtu anatafuta maisha, au sio bana? Unaona mtu amekaa sehemu ameteseka, anapata shida na kila kitu. Na yeye ni ndugu yangu wakanda aziwa pamoja. Nimeongea na Diamond, alikuwa hataki, oh Baba Levo unazidi kuniongezea watu, ningesema hapana. Msaidie H Baba, atakuwa ni wa mwisho. Au sio bana? H Baba mambo yake yamekuwa mazuri, yamelainika, na H Baba kwa mshahara ambao anaupata Wasafi Bet, ana uwezo wa kununua kiwanja Kigamboni, Kimbiji, mtaa Golani kwa dalali mwanamke, na akapata kiwanja kwa milioni 4, siku ya mita 400, na akapewa hati ndani ya siku 4. That enough. Yes. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja mdogo wangu Yasini kutoka Bongo 5. Wewe ni mdogo wangu, tumekuwa kwa muda mrefu tunahangaika. Sisi ndo kwanza tunaanza kupata hela. Nyie mnajua. Ndio kwanza hatuna hata miaka 4 tangu tumeshika hizo hela. Unajua hayo mashimo ya miaka 30 na kitu ya nyuma. Kwa ukipata hela, ukipata milioni 100 sasa hivi una mashimo ya bilioni 3. Au sio bwana? Inabidi ukave kwanza hayo mashimo yote kuhakikisha unakaa katika level. Lakini msio na wasiwasi. Nilikuwa natembelea bodaboda, sasa hivi namiliki Mitsubishi mpya, nimeagiza Benz mpya, ninamiliki IST 4. Hizo zote ni hatua nimeshakuacha na ni Bongo 5 na tumeanza wote. Umeelewa vizuri? Ndio hatua unazopiga, lakini kumbuka kwamba unaweza kukuta Baba Levo hapa ninavyosimama hapa, mimi ndo tajiri kwenye familia yetu yote. Kwa ukipata ka milioni 4 unasikia mjomba kameza panga, si shangazi kajikata kichwa, si vitu gani gani. Inabidi uanze ndio hayo mashimo nakwambia. Inabidi unachokipata urudishe kule kuweza kuzimazima, au sio bwana? Watoto walikuwa wanasoma shule za kawaida hizi za Kayumba, unawachukua watoto unawapeleka kwenye shule nzuri. Hayo yote ni mashimo. Kama ningekuwa watoto wanasoma vizuri, ndugu zangu matajiri, sasa hela zangu ningekuwa nazitumia mimi mwenyewe na familia yangu. Lakini siwezi kutumia mimi na familia yangu. Dada yangu namuona anateseka, au sio bwana? Mama yangu mdogo anaumwa, bibi yangu yuko hoi bin taban, babu yangu hana chakula. Kwa hiyo unachokipata unabidi usambaze, unakuwa kama UN ya familia, wewe ndio UN ya familia. Kwa usihofu mdogo wangu Yasini, tunakwenda vizuri. Sasa hivi mambo ni mazuri. Juzi nimesaini mkataba na Diamond mpya, umeona kule Mwanza, au sio bwana? Leo nimesaini na dalali mwanamke. Jumapili nitakiwa niwe na press pale Mlimani City, tungekuja tena, lakini naisogeza mbele kwa sababu naenda Uturuki. Mtulie, safari za Uturuki za wapi za wapi zilikuwepo, zilikuwa hamna. Kulikuwa hakuna. Basi ndio hiyo tunakwambia kwa mambo yanaenda. Usihofu Yasini, utaona hayo magorofa unayoyataka ya Baba Levo, utayaona. Tunaenda kidogo kidogo, au sio bana? Kwa usihofu ndugu yangu. Namiliki Mitsubishi New Model, ni msanii wa kwanza Tanzania. Naomba ili mkechi. Kama kuna msanii atabisha, mje mniue. Mimi ndo msanii wa kwanza Tanzania kununua Mitsubishi. Msanii wa kwanza Tanzania kununua Mitsubishi.
Ni kama jinsi alivyo dalali mwanamke, ndio dalali wa kwanza Tanzania kuwa na gari Range, afu akaweka jina lake pale akalipia hiyo milioni 10 na ngapi, sio milioni 7, ni shilingi ngapi kulipia ile? Milioni 5, ni sio 5 tu, nisema milioni 5. Dalali mwanamke ndo dalali wa kwanza kuweka plate number pale imeandikwa dalali mwanamke. Hayupo dalali mwingine yoyote. Madalali wengine ni wezi, anajificha ficha, anaona kama vile mkimuona amepita hapo mtamkamata. Sasa kitendo cha kuweka plate number imeandikwa dalali mwanamke ni kwamba anajiamini na biashara anayoifanya. Uongo ndugu yangu? Uongo baba? Kwa sababu kama ni mwizi, akipita sote atakufuata nyuma na pikipiki. Watakamata range hiyo. So that is, tulia mdogo wangu.
Hiyo safari yako ya Uturuki ni kweli umeenda kuchonga pua?
Na kwenda Uturuki kufanya mambo mengi. Na hayo mambo mengi sitaki kuelezea hapa kwenye press ya dalali mwanamke. Hayo mambo mengi naenda kuyafanya Uturuki, mtayaona. Lazima nifanye mambo mengi kwenye pua, lazima nifanye urekebishaji. Hiyo ndio kweli au sio bwana? Nakwambia kweli.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawakaribisha wahitimu wote wa kidato cha 4 waliofaulu kuchagua na kutuma maombi ya kujiunga na Chuo cha Maji kwa muhula wa mwaka wa masomo 2022-2023 utakaoanza mwezi Oktoba 2022 katika ngazi za Basic Technician Certificate na Ordinary Diploma katika fani zifuatazo: Water Supply and Sanitation Engineering, Hydrology and Meteorology, Hydrogeology and Water Well Drilling, Irrigation Engineering, Water Quality Laboratory Technology na Sanitation Engineering. Kwa kampasi ya Singida, fani zinazotolewa ni Water Supply and Sanitation Engineering na Water Quality Laboratory Technology. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha 4, awe na ufaulu kuanzia alama D4 na kuendelea. Alama D3 ziwe katika masomo ya sayansi, yani hisabati, fizikia, kemia, biolojia, jiografia, kilimo na engineering science. Aidha, D2 na National Vocational Award NVA Level 3 katika eneo la uhandisi na rasilimali za maji. Tuma maombi ya kujiunga na chuo bure kwa njia ya mtandao kupitia www.waterinstitute.ac.tz. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Julai 2022. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0673679352 au 0747900904 au 0735900907 na 0755900905.